Wewe
Hivi mshawahi kufikiria Instagram bila celebrities ingekuwaje? Au mitandao ya kijamii in general bila celebrities ingekuwa vipi?
tungekosa ubuyu bwana we.
Do you think kwamba mitandao ya kijamii still inge exist bila kuwa na wasanii, mastaa?
Ingebutuka tu.
Ingebutuka?
Ah.
I don't think so.
Mimi naweza nikakupa na sababu, kwa sababu kuna watu ambao wangekuwa hapo kwenye hiyo hiyo mitandao humo ndani, sio ma celebrity wala sio nani na hata sio wasanii, ila anaweza akaleta miaisho yao humo humo Instagram mpaka wakawa maarufu humo humo Instagram.
Social media bila celebrities itakuwa imara, ila sio imara sana.
Wouldn't do.
Mimi naona mtandao wa kijamii ukiwa hata hauna mastaa utahit na utakiki. Nataka nikupe sababu.
Kabisa. Amini.
Na sababu zangu sitazipeleka Instagram, nitazipeleka mjini Facebook.
Nakubali kabisa mzee wangu.
Watu wa muda.
Kwa sababu nikikwambia mimi nimejiunga Facebook mwaka gani kama Victor Mgonja. Yaani sio kwamba nilikuwa nimeenda pale ili nimwangalie Mr. Blue kwa kipindi kile sana anachokifanya, au nilikuwa nimeenda pale ili nimwangalie Jocelyn kwa kipindi kile alichokuwa anakifanya. Nilipokuwa nimeenda mimi, nilikuwa nimeenda ili nikusocialize na wanangu, kuchat na wanangu, wale ambao nimesoma nao primary, nimesoma nao wapi, na nikawa naipenda Facebook, nakutana na watoto wazuri, napenda na enjoy, hamna star yoyote.
I kind of feel like kwamba kupitia mitandao ya kijamii
Wewe.
Ndo hawa.
mashabiki wanaona kama wana connect directly pamoja na what celebrities wao pendwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikawa nimejiunga Instagram of course ili kumuona Nicki Minaj anachopost. Unaona kabisa kama una direct contact na Nicki Minaj, you could text her on Insta direct for example kwa Instagram, sio? Unaweza ukamDM directly. Kwa hiyo I kind of feel like kwamba inaleta bond fulani na connection
Alia.
Yeah.
pamoja na watu. Na ninaamini kwamba asilimia kubwa ya watu, of course kuna watu ambao kwenye mitandao ya kijamii wanaitumia kwa namna tofauti.
Yeah.
For example, wengi siku hizi wanatumia kibiashara zaidi, but of course that comes after.
Yeah.
Lakini wengi I kind of believe wamejoin in kwa sababu hiyo ya kuweza kubond na watu fulani fulani. Sijui unaelewa?
Block 89.